Allahu Akbar.
روح موتانا لله الفاتحة. بسم الله الرحمن.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mimi sina cha kusema zaidi. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa wabunge wenzangu na ndugu zangu wa Nzega mjini, kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa dua ambazo mlikuwa mkiendelea kufanya toka wakati mzee amepata maradhi na mpaka wakati tunampeleka hospitali. Lakini vile vile niwashukuru sana madaktari katika hospitali ya Malolo ambao ndio walianza naye. Nashukuru madaktari katika hospitali ya Aga Khan na huko tulikoenda. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais na viongozi wakuu wa nchi ambao walikuwa wanafuatilia, Mheshimiwa Spika. Nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Nzega, wengi wamenitumia message, wamenipigia simu, watu walikuwa wanafuatilia kila siku. Sina kubwa zaidi ya la kusema, zaidi ya kuambia asanteni sana, nawashukuruni sana sana sana. Mmeanza kushughulika na huu msiba kabla hata ya mdogo wangu kufika hapa. Mmekuwa pamoja na familia hii, na ninataka tu niendelee kusema kwamba sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayewalipa kwa wema wenu. Mwisho, kila nafsi itaonja mauti, na sisi wote ndio njia yetu. Mwenyezi Mungu kamjalia mzee uhai wake, katimiza wajibu wake, na kama kuna mtu yeyote aliwahi kukosewa na Sheikh Mohamed, basi tunamwombea radhi. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kila jambo.